Teknolojia kisasa, kidigitali. Habari utapata, interview za kijanja, vijimambo, vistori, vibweka vya mastaa. Usisahau breaking news, hapa ndio nyumbani kwao.
Ni aje, ni aje, ni aje mshikaji wangu, mwanangu wa dhahabu ambaye umekula kiapo kwenye sauti hii hii ya mshikaji wako wa dhahabu kwamba ndo sauti pekee itakuwa nakupatia zile kali zote za entertainment, yani zile zote za burudani, na maanisha ni za bongo hata za nje bongo. Napata faraja kubwa pale ninapokuwa na uhakika kwamba na washikaji zangu wa dhahabu ambao kila siku wanapita kwenye YouTube channel ya Global TV, wana like, wana subscribe, wana comment, wanapenda kile ninachokifanya, wanapenda sauti ya mshikaji wao wa dhahabu, wanapenda content zote za mshikaji wao wa dhahabu. So mimi nafurahi na nakwambia kwamba kwa sababu wewe ni mshikaji wangu wa dhahabu na tumekula kiapo cha udhahabu kwamba lazima nitakuwa nakupatia zile kali zote za entertainment. Sikuangushi mshikaji wangu, mwanangu wa dhahabu, popote ulipo pale, basi tegemea kwamba kila siku, kila saa, kila dakika lazima mshikaji wako mwenye kutoa zile kali zote za entertainment, na maanisha mwanao wa dhahabu, basi jua amekwisha kuwekea zile kali zote za entertainment. Sehemu ni moja tu kwenye YouTube channel ya Global TV Online. Yo, right now kwenye kali za entertainment, unajua mimi kila siku nimeshakuahidi kwamba lazima nikutafutie exclusive za entertainment, lazima nikutafutie story kali ili wewe furahi kwamba uamini kwamba kweli kiapo changu ambacho nimekiweka mimi na wewe basi ni kiapo kweli na kiapo chenye kupa manufaa ya kufurahi kwenye zile kali za entertainment kwa mshikaji wangu ambao unapenda burudani. Right now kwenye kali za entertainment naye Harmonize, Hamo Mapenzi, Hamo Love, mshikaji mmoja hivi kutoka mjengoni WCB, mmoja kati ya wasanii wa Bongo wanapeperusha bendera yetu vizuri ya Kitanzania na ni balozi wetu mzuri tu kwenye nchi za wenzetu kuhusiana na muziki wa Tanzania. So nimekutana na Harmonize kwenye kali za entertainment kana sio kesi, kwa sababu na mshikaji wangu wa dhahabu ambaye nyuma nimemwahidi kwamba lazima nitampatia zile kali zote za entertainment kwa sababu nimekutana na Harmonize. Ngoja nipige na story mbili tatu, huenda kukawa na kitu chochote kizuri kwa sababu ya mshikaji wangu wa dhahabu. Yo Hamo, inakuaje bro? Mambo ni aje? Swali langu la kwanza, umekaa kimya sana kwa muda mrefu bila kutoa ngoma yote, bila kusikika masikioni mwa watu kwa chochote kile. Nataka unieleze ukimya wako unasababishwa na nini?
Ukimya wangu unasababishwa na kitu kimoja, ulisababishwa na kitu kimoja. Nadhani sio ukimya sana, lakini sometimes nadhani nikasema kitu kimoja. Mimi ndo msanii wa kwanza kusainiwa WCB Wasafi. So lakini pia nishukuru management yangu, imekuwa management sharp na management ambayo understanding kunitengeneza mimi kwa wakati mfupi tu. Kama umeshuhudia mwaka 2016 umeisha, nimeshinda tuzo tatu International Awards. Kwa sababu nimeshinda Afrima Music Award, nimeshinda African Entertainment Award, lakini pia WhatsApp TV ya nchini Ghana pia nimeshinda tuzo tatu. So, kwa mwaka mmoja tu sio kitu cha kawaida. Lakini Mungu amebariki na mapenzi ya Tanzania, lakini pia kwa nguvu ya management imenifanya mimi nimeshinda hizo tuzo tatu. So WCB haikuundwa kwa ajili ya kuwe Diamond tu au na mimi pekee. Kuna wasanii wengine ambao walikuja kama ulivyoona kana Rayvanny. Rayvanny sasa hivi anaweza kanda show yake akajaza, kama umeshuhudia mwaka jana pia alishiriki MTV Music Awards, MTV Base na vitu kama hivyo. Lakini pia sio Ray tu, kuna Queen Darleen, kuna Rich Mavoko. So kama wasanii ama was team lazima tupeane nafasi, nataka huyu aende. Sasa ikiwa mimi natoa nyimbo na Rich anatoa nyimbo, tutakuwa tunatengeneza competition wenyewe kwa wenyewe. So imefika kiwango management imejua kabisa ukikaa bila kutoa nyimbo kwa wakati fulani haitokuathiri. Tunaamini hivyo kwa nyimbo ulizotoa na income yako, value yako jinsi ilivyo haitokuathiri. Itakiwa nisubiri wenzangu watoe nyimbo, wakati umefika na mimi natoa nyimbo. Yeah.
Okay, yo Harmonize, right now umetoa ngoma Niambie, moja kati ya ngoma kali sana ambazo zina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, kuangaliwa na watu wengi, kusikilizwa na watu wengi. Umetoa ngoma Niambie, lakini hii ngoma Niambie masikioni mwa watu imepenya sana, lakini kuna mawazo tofauti ya baadhi ya watu tofauti na kwenye mitandao tofauti wanasema kwamba hii ngoma umemwimbia girlfriend wako Jackline Wolper, ambaye inasadikika ama inasemekana kwa tetesi za mitandao kwamba wewe na girlfriend wako Jackline Wolper kwamba tayari mmeachana, lakini haijawahi kusemekana official kama kweli mmeachana. Lakini nataka nikuulize, hii ngoma ni kweli umemwimbia Jackline Wolper?
Niambie ni idea niliipata wakati nipo na Jack. Wakati niko kwenye mahusiano na Jack, kwa sababu wakati tunaanza mahusiano mimi na Jack watu walikuwa wanazungumza hatuendani. Sometimes nikawa nachukia, kwa nini hatuendani? Kwa sababu wakati mimi ni mwanaume ambaye alijali, japokuwa income yangu sio kubwa kivyo, lakini kwa nini hatuendani? Lakini nikaja kugundua kuwa hatuendani kwa sababu gani? Watu wanazungumza hatuendani kwa sababu Jack kaanza kuwa maarufu kabla yangu. Inawezekana Jack wakati yuko maarufu mimi nipo kijijini, sitarajia hata da nitakuja lini sometimes. You never know. Lakini sio hivyo tu, akawa anizidi kipesa. Yeah, vitu kama hivyo. Sasa lakini licha yote day after day akawa anaonyesha kuni appreciate na kunifanya niwe mwanaume, hata kujitangaza kwenye jamii, kunifanya niwe mwanaume wake, na kitu sio kitu kidogo. So nikawa na appreciate the treatment ambazo alikuwa ananipa. Sometimes kuna watu wenye pesa zao walikuwa wanamtaka, lakini si bado akawa anaonyesha na mapenzi. So nikapata idea, nikaona da, na wish siku moja uniambie kitu gani ambacho kinafanya wewe unanipenda hivi wakati mimi sina chochote, na kuna watu wenye vitu lakini still unaonyesha kuwa unanipenda. Na wish siku moja nijue. So nikapata idea, nikajua kabisa kwamba sio mimi peke yangu, kuna watu wengi wanapitia hizi situation nilizokuwa nazo mimi. So nikaona let me do something kupitia hichi. So nikaandika nyimbo.
Yeah, that's it.
Mara kwanza kwa story nyingi ambazo zilikuwa zimetembea mitandaoni kwamba watu wengi walikuwa wamekaa tayari kusikiliza ngoma yako ambayo ilikuwa inapigiwa promo kubwa kwamba lazima iachie ngoma ambayo wewe umemshirikisha star kutoka Nigeria Korede Bello, lakini haikutoka ngoma ambayo wewe umemshirikisha Korede Bello ambayo watu wengi walikuwa wamekaa attention kuisikiliza. Baada hapo kwa umetoa ngoma ya Niambie. Je, kuna tatizo lolote ambalo limesababisha ngoma yako na Korede Bello usitoke kwa sasa?
Mimi na nyimbo nyingi kwa sababu ningekuwa nataka nitoe nyimbo labda kila baada ya mwezi ningetoa nyimbo nyingine mpya. Kila baada ya mwezi ningetoa nyimbo nyingine. Na mimi nyimbo nyingi sana nimefanya na wasanii wa nje, nyingine ziko official kama kwa Korede Bello, nyingine hazitakiwi kusema, takiwa ziwe surprise, lakini nimefanya nyimbo na wasanii wengi na nyimbo nyingi. So watu wategemee tu nyimbo nzuri kwa sababu tunafanya kitu kidogo lakini mashabiki wanakipokea kwa moyo wa dhati na mapenzi, ukifanya kitu kikubwa. So mimi naamini mashabiki sitoangusha na wao wasiniangushe, endelee kunisupport kama walivyoanza kunisupport kwenye Yola mpaka leo hii hapa. Na mimi nitafanya muziki mzuri ambao kila mtu atavutiwa nao.
Najua moja kati ya watu ambao una inspire kimziki inawezekana pia ki lifestyle ni Hamorapa. Najua unamsikia Hamorapa kwenye mitandao ya kijamii, imekuwa kama ni gumzo hivi kila kona Hamorapa. Hamorapa chimbuko lake ilikuwa ni wewe Harmonize, kwamba mara kwanza alikutana na wewe Maisha Club, ulikuwa unafanya show na kama ameamua kupanda stage na kulia na kusema kwamba wewe ni role model wake na unamuinspire kwa vitu vingi na anapenda siku moja afike awe kama wewe. Wewe kama role model wa Hamorapa unaweza kumuongelea Hamorapa kwa upande upi?
Labda nikwambie kitu kimoja. Mara kwanza nilivyosikia nikaona, kwa sababu nikisema sijamuona sijasikia atakuwa ni mnafiki, na Mwenyezi Mungu hapendi unafiki, na hata mimi pia sipendi watu wanafiki. Kwa mara ya kwanza nilivyosikia, nilivyomuona maskini nikajisikia vibaya sana, nikawa da, jamaa natamani kuwa sehemu fulani. Lakini pia nikakutana naye kwenye show Maisha Club, afu akawa analia. Mimi kama binadamu ilinigusa, nikaona da, na wish kumsaidia ningekuwa na uwezo. Lakini kaendaenda nadhani baada ya ile interview nadhani akajitokeza mtu kumsaidia. Ni kitu kizuri sana. Mimi namwombea kwa Mwenyezi Mungu kila kukicha yule dada alomsaidia, sio ni dada sio nani alomsaidia, azidi kumsaidia, azidi kumsupport, kwa sababu mtu kama yule huenda na familia yake, unajua ana familia sana labda inamtegemea, you never know. Familia zetu ni mazingira magumu sana. Kwa ukipatikana mtu kama vile akavuma kidogo, watu wakamjua, ni kitu kizuri, anapata riziki, anasaidia familia yake, ni kitu kizuri. Mimi namwombea kwa Mwenyezi Mungu afanikiwe. Lakini pia kwa upande mwingine imenifanya nione kabisa kwamba Harmonize sasa hivi ni blessing za Mwenyezi Mungu, unaelekea kuwa logo, kwa sababu kama ikitokea tu mtu akafananishwa labda au akajifananisha akapewa jina ama akajipa akavuma, maisha kabisa kuwa unaenda kuwa logo katika mtaa na jamii pia. So mimi nashukuru sana watu ambao wamemsupport, wasanii pia, baadhi ya media ambazo zimemsupport, waendelee kumsupport na muombe Mwenyezi Mungu ambariki. Vitu vingine siwezi kuvizungumzia, lakini kwa kuwa hatukani watu ni kitu kizuri tu kwangu mimi, kwa sababu ningekuwa natukana watu ningesema sio vizuri, kwa nini unatumia jina langu afu unatukana watu, ninge complain. Lakini kwa kuwa hatukani watu, wanatafuta riziki kupitia njia yake tu, naomba tu Mwenyezi Mungu ambariki.
Jo, asante sana kwa mshikaji wangu mwanangu wa dhahabu ambaye kila siku unaniaminia sauti hii na mimi nakuaminia kwamba wewe ni mwanangu wa dhahabu ambaye kila siku makutano yetu ni sehemu moja tu ambayo kwenye YouTube channel ya Global TV Online unakutana kwenye zile kale zote za entertainment. Mimi ni mshikaji wako wa dhahabu ambaye tumepanga kila siku lazima nikuweke kale za entertainment. Hii ni exclusive kutoka kwa Harmonize. Umemsikiliza Harmonize na amejibu maswali yote ambayo nimemuuliza. Ila tu nikwambie kila siku mimi na exclusive. Point ya msingi ni make sure kila saa, kila dakika, kila sekunde unapita kwenye YouTube channel ya Global TV ukutana na zile kale zote za entertainment. So hakikisha sehemu yako kubwa ya kucheza iwe ni Global TV Online. Asante sana kwa timu yangu. Timu yangu ndio huwa inanifanya mimi naleta vitu vikali kila siku kwa mshikaji wangu wa dhahabu, mwanangu wa dhahabu. Nyuma yangu ukiona vitu kama hivi basi ujue nyuma yangu kuna timu yangu Amani Sandra Brown, Musa Mateja, Amani Madebe, Edwin Lundege, Hilary Daudi, Kelvin Shayo pamoja na Aziz.